Kuna shule moja ya msingi nchini Uingereza ambayo imeamua kuwapiga marufuku wazazi kuvaa vazi la Pajama pale wanapokuwa wanawapeleka watoto wao shule majira asubuhi kwa madai kuna waathiri watoto hao. Shule hiyo ya msingi ya Aerosam iliyoko eneo la Middlesbrough nchini Uingereza imefikia uamuzi huu mara baada ya ongezeko la wazazi wanaovalia mavazi hao ya Pajama wakiwapeleka watoto wao shuleni, ikidai kuwa kuna waumiza kisaikolojia watoto wao. Mkuu wa shule hiyo Charlotte Hylock amesema wao kama viongozi wa shule wamesimamia unadhifu na muonekano wa watoto hao hasa katika mavazi, lakini cha ajabu ni kwamba wazazi wao wanapokuja nao shuleni wanakuja na mavazi ambayo yanawaangusha kwa kiasi kikubwa watoto hao, na mwisho wa siku watoto hao huambulia kuchekwa na wenzao ambao wazazi wao wanakuja wakiwa wamependeza. Akinukuliwa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii, ameandika kwa kusema kuwa kama shule tunahimiza watoto wetu wavae vizuri wakati wote na tunahisi ni muhimu kwa wazazi pia kufanya vivyo hivyo, ameandika mwalimu huyo. Maelekezo hayo yamepokelewa katika namna tofauti na wazazi hao ambao baadhi yao wameonyesha kuunga mkono hatua hiyo, wakidai kuwa itawafanya watoto wao kujiamini na kujivunia namna ambavyo wazazi wao huonekana pale ambapo wanapokuwa wamewaleta shuleni, lakini wengine wanapinga wakisema kwamba haina tija kwa sababu mtoto yuko kivyake na mzazi pia yuko na mitikasi yake. Sasa mimi najiuliza kwa upande wako wewe ambaye una mtoto na siku zote umekuwa ukimpeleka shuleni, ni kitu gani ambacho unaweza kutueleza kuhusiana na maamuzi ya shule hii? Vipi? Pengine labda pia na hata huko kwetu yafanyike ama poa tu. Wewe unaitazamaje? Tuwekee komenti yako hapo chini tufahamishe kile ambacho wewe unawaza. Unadhani muonekano wa mzazi unaweza kuleta athari kwa watoto katika masomo ama iko vipi? Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi ambazo tunaziandaa sisi hapa muda wote kwa ajili yako wewe hapo. Lakini pia usisahau kupita kule katika blog yetu ya SNS kwa kusachi kwa www.sns.co.tz. Huko pia kuna habari mbalimbali ambazo muda wote tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.